Ni wajibu wangu katika majukumu ambayo niko nayo kuhamasisha wananchi ili kuchangia damu. Unajua swala la kuchangia damu ni thawabu pia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unamsaidia mwenzako ambaye wakati huo ana uhitaji na wakati mwingine hata hana ufahamu. Kwa hiyo ni thawabu kubwa. Lakini kitu kingine ambacho kimenitia msukumo ni kwamba mimi mwenyewe pamoja na wenzangu ambao tunafanya nao kazi katika kitengo cha elimu ya afya kwa umma, badala tu ya kuongea, na leo kuna huduma hii inatolewa hapa Muhimbili, tumeona tuje hapa na tufike tuweze kuchangia damu sisi wenyewe. Lakini pia tumekuja hapa kwa kushirikiana na wasanii ambao ni vyombo tunavyofanya navyo kazi kwa pamoja kwa karibu sana. Unajua watu wa habari, waandishi wa habari, watangazaji, wasanii, viongozi wa dini ni vyombo ambavyo sisi tunafanya navyo kazi kwa karibu, kwa sababu hao wanatusaidia pia kuhamasisha wananchi. Kwa hiyo tulipokuwa tumeongea na wenzetu wasanii wa filamu ya Uhuru, wakasema wako tayari kuja kuchangia damu. Basi leo nimefuatana nao hapa kuja kuchangia damu, lakini lengo kubwa ni kuwahamasisha wananchi zaidi kujitolea kuchangia damu, hata wakati ambapo hakuna maafa kama haya ambayo yamejitokeza ya Morogoro, ambayo sasa hivi lengo kubwa ni hilo, kuwachangia damu wenzetu ambao walipata ajali. Lakini hata wakati wote ni vema kuwa na benki ya damu ina damu, ili tatizo linapotokea basi kuna damu ya kuweza kuwasaidia wenzetu wananchi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Uzee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kushirikiana na wasanii wa tamthilia Uhuru kutoka Pilipili Entertainment.